Tuendelee mstari unaofuata. Yesu akawageukia watu ambao wanatembea naye. Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kiendelea mstari unaofuata anasema Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Alafu baadaye Yesu anasema Petro, umeweza kusema hivi kwa sababu sio damu na mwili, anasema sio mwili na damu vimekufunulia hivi. Maana yake ufunuo wa kusudi lako haupatikani mwilini. Ufunuo wa huduma au wito ambao Mungu amekuitia haupatikani mwilini. Maana nyingine kama haupatikani mwilini, haupatikani kwa kuangalia vya mwilini. Unapatikana kwa kuangalia vya ndani. Akasema kitu kimoja nikipenda sana. Akasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake aonavyo mtu ndani, sio nje. Wewe haupo kwa sababu unavyoviona nje, upo kwa sababu unavyoviona ndani. Na vile unavyoviona ndani ndivyo unavyotakiwa kuwa. Maana yake ufunuo wewe ni nani hautokani na mwili wala damu na nini na nyama. Kwa sababu ukiangalia mwili, kuna mtu anaweza kuwa ni mfupi tukaambiwa jeshini haufai, lakini wewe ndo Daudi umeletwa kwa ajili ya kumuua Goliathi. Tukiangalia mwili na nini na damu. Sasa tukiongelea damu tuongelee ukoo fulani, tuongelee kabila fulani. Ukijiangalia kutoka kwenye kabila unalotokea utakuwa kama Gideoni. Mimi kwetu ndo naona kuna umaskini, ndo kabila maskini kuliko makabila yote. Gideoni alikuwa anajiangalia kwa ufunuo wa mwili na damu. Anajiangalia kimwili mwili.